Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii right now ni taarifa za kiusajili, timu mbalimbali zikiendelea kuboresha vikosi vyake katika msimu wa kimashindano 2024-2025. Tunafahamu kwamba klabu ya Young African wameendelea kufanya usajili wa manufaa zaidi kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora kabisa katika msimu wa kimashindano 2024 2025. Sasa jambo ambalo watu wengi wamesema ni kama la kustaajabisha ni swala la mchezaji ambaye bado hajatambulishwa moja kwa moja, lakini akionekana mazoezini na akiendelea na kujifua katika msimu mpya. Huyu ni JEAN OTHOS BALAKE. Unaambia kwamba da, ni kweli kabisa Baleke siri yafichuka. JEAN OTHOS BALAKE amesajiliwa Yanga. Ndiyo taarifa kamili jinsi ilivyo, lakini swala la Yanga kumtumia mazoezini huku akiwa hajamtambulisha ndio bado inaleta ukakasi kwa baadhi ya wadau, lakini pia na mashabiki. Moja ya wadau wa michezo wamelizungumzia swala hilo kwa kusema hivi: JEAN OTHOS BALAKE ameonekana jana jioni akiwa katika uwanja wa mazoezi wa Young Africans Sports Club akishiriki mazoezi na wachezaji wengine halali wanaotambulika kitaifa na kimataifa wa Yanga. Kuhusu swala la JEAN OTHOS BALAKE, muda na saa yoyote ile Young Africans Sports Club watamalizia vitu vichache ambavyo havijakamilika ili kumsajili Baleke kwa mkataba wa mwaka mmoja tu, anasema mchambuzi Jonathan Ndos. Usisahau mengine mengine ameandika hapo. Sasa sijajua kwa nini Yanga wanaamua kuwa na mchezaji ambaye bado kuna vipengele havijakamilika. Yaani inadaiwa kwamba usajili wa JEAN OTHOS BALAKE kuna baadhi ya vipengele bado havijakamilika. Usisahau kwamba alijiunga na klabu ya Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, na mkopo huo ulivyotamatika akarudi katika klabu yake ya TP Mazembe ya DR Congo na akatolewa tena kwa mkopo, mkopo ulionunuliwa kwa gharama kubwa kwenda Al Ittihad, na kule amecheza kwa mafanikio ndani ya muda mfupi, na baada ya hapo Yanga Sports Club ndio inadaiwa wameenda kumnunua tena kwa mkopo au kumnunua moja kwa moja. Timu za DR Congo zimekuwa na tabia hii ya kuchukua baadhi ya wachezaji wa kwao ambao kidogo wanaweza kaa viwango vyao viko juu au viko kawaida, ila wanawapeleka sehemu nyingine kwa mkopo. Tena muda mwingine mchezaji anaweza kaa yuko vizuri, ila wakampeleka sehemu nyingine kwa mkopo, na wakiwa wanatengeneza mazingira kwamba wapate pesa. Wanaweza wakampeleka sehemu nyingine kwa mkopo kuliko kumuuza. Yaani timu za DR Congo zimekuwa na tabia ya kutokupenda kuuza wachezaji wake. Yaani imekuwa ni kawaida sana. Nyota wao wakubwa wamekuwa wakipenda sana kuwapeleka sehemu nyingine wajifue zaidi, lakini kuliko kuwauza, lakini wanawapeleka sehemu nyingine kwa mkopo, na unakuta mkopo unakuwa ni wa gharama zaidi. Tumewashuhudia nyota wengi ambao wamekuja hapa Tanzania. Wengi mlikuwa mnaona kama wamesajiliwa, lakini kumbe wameondolewa kwa mkopo. Mfano hata Baleke wakati anakuja Simba, ilidaiwa amesajiliwa, lakini wakati anaondoka hapa ndo utajua. Kwanza ukae ukijua Simba hawakuachana na Baleke. Baleke yeye ndiye aliamua kuondoka. Simba walikuwa bado wanamhitaji Baleke. Kama unakumbuka ni kipindi ambacho Simba waliamua kuachana na Moses Phiri, lakini upande wa Baleke bado alikuwa anahitajika ndani ya Simba, lakini akawa ameamua yeye mwenyewe kuondoka kwa sababu hata mkataba wake ule wa mkopo ulikuwa ni wa mwaka mmoja. Upande wa Moses Phiri bado alikuwa na mkataba na Simba, na baada ya dirisha hili kubwa la usajili nadhani umeona Moses Phiri akiwa anawaaga Simba. Yeye ndiye alikuwa ametolewa kutoka Simba kwa sababu ya Simba walitaka kusajili wachezaji wengine, lakini kwa JEAN OTHOS BALAKE bado alikuwa anahitajika Simba. Baleke ni mmoja wa wachezaji ambao Yanga waliwahitaji katika kile kipindi cha dirisha dogo la usajili baada ya kuona amemalizana na Simba, lakini timu ya Al Ittihad wakawa wameweka dau kubwa zaidi kumpata kwa mkopo. TP Mazembe wakaona wakubaliana na hilo la Al Ittihad. Sasa Yanga wameweka dau kubwa zaidi, na ndio maana leo unamuona akiwa mazoezini na klabu ya Young African, lakini kuna vipengele ambavyo vinaenda kukamilishwa hapo. Basi moja kwa moja mchezaji huyu utaona akitambulishwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Yanga kumtumia mchezaji mazoezini ambaye bado usajili haujakamilika, yani mambo bado hayajakamilika moja kwa moja. Swala hilo utakuwa unalizungumziaje? Share katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.